Siku ya leo, kama alivyosema Baba Paroko pale mwanzoni, tunaadhimisha sherehe ya parokia yetu ya Bikira Maria Malkia wa Rozari Takatifu hapa Uchira. Kwa kadiri ya kalenda ya liturujia, sikukuu hiyo ya Mama wa Rozari ni kesho, lakini tukaona ni vizuri tuiadhimishe siku hii ya leo ili Wakristo wengi, wengine walioko makazini, wengine wanaoanza safari kesho, waweze kushiriki katika kuadhimisha sherehe ya parokia, kwani ni muhimu sana. Sasa tuangalie, tufanye tafakari fupi juu ya masomo ya Jumapili ya leo, lakini pia juu ya somo la pili ambalo linaongea juu ya Mama Bikira Maria aliyekuwa katika ile novena ya kwanza kule kwenye kile chumba cha juu wakisali kumwomba Roho Mtakatifu. Sasa ndugu zangu, tunapoanza na hii tafakari ya kwanza ni juu ya upendo wa Mungu. Ukisoma somo la kwanza ambalo limetoka kitabu cha Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 18 mpaka 24, tunaona mahangaiko ya ndani kabisa ya Mungu, upendo wa juu kabisa wa Mungu kwa mwanadamu, upendo wa juu kabisa. Mungu anasema yeye mwenyewe, si vyema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Huyu ni yule mwanadamu wa kwanza, binadamu wa kwanza aliyemuumba, mwanadamu wa kwanza aliyemuumba. Na katika kuangaza kwake macho akaona kuna kitu ambacho sio sawa. Sasa akasema mtu huyu si vema, sio sawasawa aishi mwenyewe. Mara moja akaanza kutafuta namna ya kumpa msaidizi. Kwa namna za ajabu, Mungu kwanza kabisa aliumba viumbe mbalimbali akavileta mbele ya Adamu, akamwambia vipe majina, na kila jina ambalo Adamu alivipa vikabakia ndio hivyo, viumbe vya aina nyingi. Sasa katika vile viumbe vyote Mwenyezi Mungu akaona hakuna aliyefanana na Adamu. Yaani akapata uchungu, akaumia moyoni. Sema itakuwaje? Anahitaji anayefanana naye, anahitaji mtu, anahitaji jumuiya, community. Yaani amebaki mtu peke yake, atafanya mawasiliano namna gani? Mungu ni mwema, Mungu ni mwenye huruma, Mungu anatufikiria sana kwa namna ambayo hata sisi wenyewe hatuwezi kuelewa. Sasa alipoona kwamba katika vile viumbe vyote alivyoumba hakuna kilichofanana na Adamu, akasema sasa nitampa msaidizi. Sasa sikiliza anavyoumba msaidizi. Mungu akamletea Adamu usingizi mzito, naye akalala. Kisha akatoa ubavu wake mmoja akaufunika. Kumbe Mungu ni kama daktari, kama madaktari wanaotupa operation. Mungu anamoperate, anaondoa ubavu mmoja alafu pale anafunika. Anasema na ule ubavu aliochukua katika Adamu, Bwana Mungu akaufanya mwanamke. Naona nyinyi umetokana na ubavu. Yaani mara moja tu ubavu umetoka hapo, akafunika nyama pale, akaja hapo akamtengeneza nani? Mwanamke. Sasa akampa Adamu, akamletea Adamu. Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa wangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke. Naona mwanamke anavyotokea, Mungu anavyomtengeneza mwanamke. Lakini Mungu anataka kutuambia nini hapa? Yaani kuna kitu kinachoitwa, yaani binadamu kwa asili yake ni mtu wa jumuiya, ni mtu wa community. Yaani lazima awe na mwenzake, awe na mazungumzano, awe kwenye jumuiya, yaani Asibaki mwenyewe, maana Mwenyezi Mungu yeye anaona kwamba yuko kwenye Utatu Mtakatifu, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ile tayari ni jumuiya. Sasa anasema huyu atabakije maskini? Mungu amemtengenezea mwanadamu, Mungu amemtengenezea mwenzake msaidizi. Kumbe ndugu zangu, tuone hapa, tunaweza kwenda kwenye tafakari za kina kabisa tukitafuta huyu Mungu, yani huo ubavu maana yake nini? Huo ubavu alifanyaje mara moja kwa mwanamke? Lakini anachotaka kutuonyesha hapa ni kwamba binadamu ni mmoja tu. Mungu alimuumba mtu, na katika mtu yule kuna mwanamume na mwanamke. Anataka kuonyesha umoja, muunganiko wa ajabu ulioko kati ya Adamu na Eva. Na huu tutaja kuona tena muunganiko wa ajabu, jinsi Mungu anavyounganisha ndoa, watu wanakuwa si wawili tena, ni mmoja. Kwa hiyo anaanza huku, anasema there is a need of communion life. Communion, yani watu wawe pamoja, hawezi kukaa hivi hivi tu, watu lazima wawe pamoja. Kwa hiyo Mungu amemuumba, amemtafutia Adamu mwenzake. Na huyu Adamu tukitaka kufahamu zaidi, sasa tuone kwamba hapa ameumba tu, lakini tukienda kwenye sura ya kwanza sasa kitabu cha Kutoka, nenda sura ya kwanza kitabu cha Kutoka mstari ule wa 26 mpaka 28, tunaona kwamba sasa ni kwamba ameshaumba sawa, amempa Adamu, amepata msaidizi. Adamu amepata msaidizi, na msaidizi huyu anaitwa nani? Anaitwa nani? Eva. Lakini sasa tukisoma pale kwenye sura ya kwanza kitabu cha Kutoka mstari wa 26 mpaka 29, tunaona Mwenyezi Mungu analeta kitu kingine. Ehe, tusikilize. Mungu akamuumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume, aliwaumba mwanamume na mwanamke. Aha, sikiliza. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Akaumba nani? Mtu. Mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake aliwaumba mwanamume na mwanamke. Mwanamume ametoka wapi? Ametoka kwa mtu. Na mwanamke ametoka wapi? Jamani, mnapata mahubiri. Yaani muone muunganiko hapa. Yaani kuna jambo kubwa hapa. Mungu amemuumba mtu tu, mtu. Lakini sikiliza, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wa Mungu aliwaumba mwanamume na mwanamke. Aliwaumba. Ehe, mtu anayeumbwa hapa ni mmoja, lakini anapata katika huo mmoja kutoka mtu mwanamume na ehe, muone siri hapo iliyopo. Yaani kuna wote wametoka mahali pamoja tu, wametoka kwa mtu. Yaani kwa mtu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa mfano wake akaumba mwanamume na mwanamke. Wote wametoka kwa mtu, wametoka mahali pamoja tu. Sasa sikiliza, ndoa ya kwanza inaanza. Mungu akawabariki. Mungu akawabariki. Akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka wa 28. Aha, sasa pale tunakuta mambo yanazidi. Mwenyezi Mungu alimletea Adamu msaidizi. Huyu msaidizi ni wa nini? Lakini tukiangalia ile sura ya kwanza sasa mstari wa 26 mpaka 28 ndio tunaona kwamba huyu mwanamume, tunaona vizuri kabisa mwanamume na mwanamke wametoka kwa mtu. Mungu akasema, na sasa tumuumbe mtu kwa mfano wetu. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke. Wote wameumbwa kwa mfano wa Mungu. Kutoka mtu ametoka mwanamume na unaona huo umoja uliopo. Umoja uliopo, kuna umoja wa ajabu hapo. Sio kwamba mwanamume ametoka China na mwanamke akatoka Tanzania Uchira.
Akasema tumuumbe mtu. Mungu akamuumba, akamuumba mwanamume na mwanamke. Sasa pale anaendelea, akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Hapo tunakutana na ndoa ya kwanza. Ndoa ya kwanza imefungwa na nani? Imefungwa na nani? Ehe, Mungu anasemaje? Mungu, sikilizeni. Kwanza Mungu ameshaumba mwanamke na mwanamume na mwanamke wametoka katika mtu aliyeumbwa kwa mfano na sura ya Mungu. Mungu akawabariki, akawaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha. Akawabariki. Mungu anabariki ndoa ya kwanza. Ehe, sasa hapa ndio tutakutana na maneno huko njiani, jinsi ambavyo ndoa nyingine hazina mkono wa Mungu hapo, ndoa nyingine hazina baraka ya Mungu. Sasa ndugu zangu, tunapofika kule kwenye injili ya leo, tunamwona Yesu anagonga muhuri katika yale ambayo Mwenyezi Mungu ameanza. Wanamuuliza, yani Mafarisayo wanamuuliza, ni halali mtu kumpa mke wake talaka? Yesu anawauliza, kwani Musa aliwaambiaje? Wakasema Musa alituambia kukiwa kuna usumbufu anaweza kutoa talaka. Sasa ndio Mwenyezi Mungu akasema, Yesu akasema, yaani hiyo mlifanya, Musa aliwaruhusu kufanya hiyo kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo mambo hayakuwa hivyo. Mwanzo ni upi? Mwanzo uko hapa. Mungu akawabariki, Mungu akawabariki, akawaambia nendeni mkazae mkaongezeke na mkaijaze dunia. Huu ndio mwanzo. Ndoa ya mwanzo imefungwa na Mungu, mwanamume na mwanamke. Ni agano la daima, ni agano wala sio mkataba. Ni nini? Agano haliishi. Agano ni kitu ambacho kinaendelea kwa milele. Kwa hiyo ndoa ya kwanza imefungwa na Mungu alipoibariki. Nendeni sasa na amani, mkazae mkaongezeke. Kwa hiyo Yesu anarudi pale. Yesu anarudi pale Mwenyezi Mungu alipofunga ndoa ya kwanza. Anasema Musa aliwaambia mnaweza kutoa talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo mambo hayakuwa mwanzo upi? Ndio huu hapa. Mungu akawabariki, Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo ni hapo ndoa ya kwanza iko hapo, iko ni moja tu, ni agano la milele. Kutakuwako na mateso njiani na changamoto, lakini katika hali ya kawaida, labda itokee kitu cha pekee kabisa, ndipo unakuwa tunasema kweli ndoa haikuwepo. Sasa mnaona Yesu anasisitiza, anagonga muhuri kilichofanyika na Mungu. Anasema hiyo Musa aliwaruhusu mtoe talaka kwa sababu ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ndoa ni agano la daima la milele. Na anasema kwa sababu hiyo mtu atamwacha babaye na mamaye, ataambatana na mkewe, na hao wawili watakuwa mwili mmoja. Wamekuwa si wawili tena, bali ni mwili mmoja. Yesu kwenye injili ya leo anagonga muhuri. Anasema ndoa ni ya watu wawili. Kuna mambo yanafanyika hapo ya ajabu. Mtu atamwacha baba yake na mama yake, na hawa watafanya umoja wa mtu mmoja. Sasa watafanya umoja, atamwacha babaye na mamake.
Ndugu zangu, tunapokuja kwenye maisha yetu, tunaonaje sasa kwenye ndoa? Sasa siku hizi watu wanasema tusiongee juu ya ndoa. Wanasema kuna matatizo mengi mno, baba askofu, tunaomba tu tuongee mambo mengine, usiongee juu ya ndoa. Sasa tutachaje kuongea mambo mazito namna hii ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameanzisha? Ndoa imeanzishwa na Mungu. Muwe na uhakika wenye ndoa hapa, ndoa yenu imeanzishwa na Mungu. Ya kwanza, Mungu mwenyewe amebariki. Sasa utata mkubwa tulio nao sasa hivi, kuna watu ambao hawana ndoa, wanaishi pamoja, lakini wanasema eti ni mke wangu. Sio mke wako huyo unaishi naye, ni dada wa kwako. Sithubutu kusema huo msamiati nikiwa huko altareni. Wewe huna ndoa, huna ndoa wewe, unaishi na da. Ndoa ni lazima ibarikiwe na Mungu. Sasa tuko kwenye mahangaiko makubwa kwenye jamii, kwenye kanisa pia, hata kanisa Katoliki. Watu wengi vijana, hata watu wa makamo hawana ndoa, wanaishi tu na mtu wetu, anasema nimempenda, nimekaa naye mwaka wangapi huu? Mwaka wa 12, baba askofu. Sasa vipi? Mna mpango? Tuna mpango. Sasa ni lini sasa? Mwaka ujao, yani mwaka wa 12. Kila wakati anasema mwaka ujao, mwaka ujao, mwaka ujao. Ukimuuliza sasa atasema ni Krismasi. Ukimuuliza Krismasi anasema baba askofu, sasa unajua Kwaresma inakaribia baba, tufanye Pasaka. Ni hivyo tu, anahamisha tu. Sijui huku Uchira kuna wanawaita ni wanani, kuna masuria huku. Masuria huku. Kweli? Sasa masuria jamani haruhusiwi. Hayapo. Ni lazima mpate baraka. Ndoa lazima ipate baraka ya Mungu, baraka ya Kristo. Kristo ametakasa ndoa kwa damu yake takatifu na akaonyesha kwamba kwenye ndoa kuna umoja ambao ni wa nguvu na mtakatifu kama vile kulivyo na umoja kati yake na kanisa. Yaani kanisa ni mchumba wa Yesu. Yesu anasema ni la kwake na amemnunua kwa damu yake. Na ndoa imepata hiyo heshima ya kufananishwa na umoja Yesu alio nao na kanisa, umoja wa daima. Sasa hapa namna gani? Mbona watu hawana baraka? Hawana baraka ya Mungu, hawana baraka. Hii baraka kama wewe unaishi hujafika hapa altareni, alafu ukapata ndoa ikafungwa na padri ambaye anasimama badala ya Kristo, badala ya Mungu, na ikabarikiwa ile ndoa, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nendeni na amani, mkazae mkaongezeke, mkaongeze, mkaijaze dunia. Sasa nyinyi vijana wetu wa kiume na wa kike mnaoishi namna hiyo, mnaona jinsi ambavyo mko mbali na Mungu, Mko mbali na Yesu, mko mbali na Yesu. Na wengine ambao wametoa tu talaka wanaishi na mtu mwingine. Wengine wanasema kwamba mume wangu nilikuwa na ndoa nikatoka huko, mimi naishi tu peke yangu na yeye anaishi, lakini pia nina rafiki yangu naishi naye. Sasa hiyo hairuhusiwi. Kwanza tuanze na kule kupata baraka. Watu wanaoishi suria, kwa nini msije kanisani ndoa yenu ikabarikiwe kwa jina la Baba, kwa jina la Kristo, kwa jina la kanisa, ipate heshima, ifanane na ile ndoa ambayo Mwenyezi Mungu mwenyewe ameianza. Nyinyi mnaishi maisha gani? Sasa lazima mjirekebishe kwa haraka kabisa. Hamwezi kupata baraka, hamwezi kupata baraka kwa sababu umoja huo ni umoja ambao unagongwa muhuri na Mungu. Nyinyi mnajichukulia tu, mnaanza kuishi pamoja. Nani amewabariki? Nani amewabariki? Kama hamjabarikiwa.
Ujaze ulimwengu. Ni pale unaanguka. Sasa unaanza tu hivi hivi tu. Sasa ndugu zangu, ni lazima tujiangalie. Wengine wanasema eti tunapokutana na haya masomo ya Biblia yanayohusu ndoa tuyaruke, maana kuna matatizo mengi mno kwenye ndoa. Hapo ni sawa? Hapana, ni lazima tuendelee kumsikiliza Mungu, kumsikiliza Yesu anasema nini kuhusu ndoa na sisi tukoje, ili kama tuko mbali na Yesu tubadilike, turudi kwa Yesu. Kama tuko mbali na Mungu turudi kwa Mungu tupate baraka, maana bila baraka ya Mungu, kinyume cha baraka ni nini? Ni nini? Talaka. Kinyume cha baraka ni nini? Talaka. Laana. Sijui kama sasa ni sawa sawa. Baraka, kama kuna baraka kuna laana. Hapana, laana ni kitu kikubwa zaidi, inatisha. Sasa kwa hiyo nyinyi mnakubali, nyinyi masuria mlioko hapa, nyinyi mnangojea laana. Mnangojea laana. Mimi sitaki kuambia msimame, maana sasa leo ni sikukuu tena unaambia tena masuria wasimame na wamevaa vizuri kweli, hapa ni sherehe. Sawa, umevaa vizuri, lakini umevaa vizuri kama nani? Wewe una ndoa? Una ndoa? Yaani una ndoa? Yaani unaishi tu mwenyewe, umejichukulia mamlaka. Sasa ni lazima kubadilika ndugu zangu. Hilo ni la kwanza. Tuna shida, changamoto kubwa imeingia katika jamii, katika kanisa, ya watu kuanza tu kuishi hivi kiholela kiholela tu. Kiholela kiholela, unasema tunaweza. Yaani unamngojea Mungu akafanye nini baba askofu? Kila kitu kiko hapa. Yaani hapa nimepata mchumba wangu na namna ya kuzaa, yaani iko tu ninacho. Unakwenda kwa Mungu kutafuta nini? Jamani, yote ni makosa na utupu. Yaani kama una mwenzako, nani amewabariki? Nani amewaunganisha? Lazima uunganishwe na Mungu hapa akubariki. Kama unazaa, unazaaje? Una mamlaka ya kuzaa. Yaani umeshaambiwa na Mungu, nenda ukazae, nendeni mkazae mkaijaze nchi. Umeshaambiwa hivyo. Umeshaambiwa hapa altareni. Nyinyi mmejichukulia mamlaka tu. Haya, Mungu anawangojea tu mrudi mkafanye toba na muhalalishe ndoa yenu. Ipate baraka za Mungu. Ipate baraka za Kristo mfufuka. Iwe ni ndoa ya kanisa Katoliki, muwe na heshima ya wana kanisa. Sasa hivi kwa kweli ni kwamba mnajiondoa kwenye kanisa. Mnajiondoa, mbona tunasali hapa kila siku na nani, na alafu mbona tunapotoa zaka baba paroko azirudishe. Sasa nini? Yaani paroko ataniangalia masaka huko ya mtu ambaye ni suria yaondoe. Wewe endelea kutoa zaka. Lakini unatoaje? Haya, tafakari. Hapa baba paroko, unaona watu wanavyoniangalia vibaya. Hawataki niongee juu ya ndoa. Sasa mimi nifanyeje? Ni lazima tuongee juu ya ndoa, utakatifu wake na uhalali wake ukoje? Mungu anasema nini? Yesu anasema nini katika injili ya leo? Ehe, sasa hawa wenye masuria ni lazima mjiangalie kwa kweli. Mimi kule Shingwe nimewaambia leo, kwa nini mnatutesa hivi? Mnajua kwenye parokia, kwenye mtaa, kwanza tuanze kwenye familia, kwenye mtaa, kwenye parokia, wanapokuwa masuria, yani wanaweka beri, hata baraka, yani ule baraka Mungu, hata kama Mungu anamimina baraka, anajisikia mzito sana. Sasa hapa mbona kuna watu ambao wanaishi kinyume kabisa na amri zangu na maagizo yangu. Sasa hapa nitaingiaje? Yani sasa, yani anapata shida. Wakati anakuta kuna wakina mama ambao ni wapenzi wa Yesu, wa Mama Bikira Maria wako hapa wanasali kweli. Baba paroko yuko hapa na msaidizi wake anafanya kazi mpaka saa 6 usiku. Yaani kuna watu wema namna hiyo, kuna wakina mama wazuri namna hiyo, wakina baba. Lakini sasa hawa ambao wako hapa miaka nenda rudi wanatenda dhambi tu. Sasa Mungu anapata shida, anaondoka kwenda huko Kenya, mimina mabaraka yake huko. Anapita wapi? Anaiacha nini? Uchira, mnapitwa Injili. Sababu gani? Kuna vitu mno, yani kuna vitu ambavyo, kuna giza ambalo limeingia kwenye familia hizo, kwenye mitaa, kwenye parokia. Jamani, kwa nini tu msiondoe hayo mambo? Kwa nini? Nimeshawaambia kule Shingwe, niwaambia.
Hivi tunavyopata uchungu juu yenu, semeni tu tuwachangie basi. Ndoa ya watu wote ya masuria wote hapa Uchira ifanyikie hapa hapa parokiani, na sherehe ifanyikie hapa hapa parokiani. Kama wako watu 40, watu 100, tunawachangia. Ng'ombe wanachinjwa kama watano, ndoa inafungwa, chakula kinakuwa hapo, watu wote wanakuja. Shida ni nini sasa? Watu ambao wako kwenye masuria, Mungu amewapa kipato kizuri kweli. Maduka ndio wenye maduka. Ukienda huko sokoni ndio wanaotuuzia vitu vizuri tu. Yaani kipato ni kizuri kweli. Ni kwa nini hutaki kufanya mabadiliko ili tuweze kupokea baraka za Mungu na neema za Mungu? Sasa hilo ni changamoto ambayo iko sasa hivi baba paroko, ni lazima tupambane nayo tu, pamoja na kwamba hawataki tuongee juu ya hilo. Lakini kuna lingine, umesikia? Mungu akawaambiaje? Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki na bahari na ndege wa angani. Sasa hivi pia twende kwenye watu wa ndoa. Watu wenye ndoa tunawashukuru sana. Watu wenye ndoa tunawashukuru sana. Walioko hapa kanisani tunawashukuru sana, tunawapongeza. Tuwapongeze wenye ndoa jamani, ni ujasiri. Na wewe mwenyewe kama una ndoa ujipongeze. Mimi naangalia huku chini. Nasikia baba paroko, nasikia mimi nimeangalia huku chini, sitaki kuangalia watoto wangu. Haya, ina maana wako wachache sana baba paroko. Sasa nyinyi wenye ndoa tumewapongeza, lakini kumekuja tatizo kubwa sasa hivi la wenye ndoa. Hawataki kuzaa. Hawazai. Mtoto mmoja wawili kwisha wanafunga, anasema hakuna sababu ya kuwa na watoto wengi. Na hili ni jambo ambalo ni gumu sana. Sikilizeni Mungu anasemaje. Mungu akawabariki. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Sasa katoto kamoja katajazaje nchi jamani? Watoto wawili kwenye familia. Lakini ukiangalia wana afya nzuri tu, ni vijana wabichi kabisa, hawataki tena kuzaa. Nasema basi tunalea, yani tumeshazaa tunalea. Yani miaka 25 tumeshamaliza kuzaa. Kwani hata mzae watoto 5 jamani, watoto 6, 8, 10, kuna shida gani? Sasa baba paroko, wewe mwenyewe umeshaona na msaidizi wako, hili tunalionja kwa namna ya pekee kabisa sisi mapadi tunapozunguka kwa maparokiani kwa ubatizo, kwa komunyo ya kwanza, kwa kipaimara. Watoto wanaobatizwa katika maparokia sasa hivi ni wachache sana. Ukija kwenye kipaimara, ile parokia ambayo miaka 6 iliyopita tulikuwa tunatoa kipaimara watoto 300, sasa hivi ni watoto 100. Kuna nyingine kutoka 250 zimekuja mpaka 70. Maana yake ukiuliza baba paroko anasema baba askofu, watoto hawapo. Wamekataa kuzaa. Wamekataa kuzaa. Mungu amewapa hiyo heshima kubwa namna hiyo. Sasa kwa nini hamkuwa mapadi sasa au masista? Nyinyi wanaume ambao mnakataa kuzaa, kwa nini hamje mwe mapadi na sisi? Na nyinyi wakina mama hamtaki kuzaa na mko hivi vizuri vijana kabisa, kwa nini hamkwenda usista sasa? Yaani mtoto mmoja tu kweli mmeingia kwenye mpango wa Mungu. Mungu amekuingiza kwenye mpango wake na akabariki ile ndoa. Nendeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Wewe watoto wawili tu kwenye familia, sisi tumezaliwa 11. Ukiuliza watu wengi wa zamani zamani 11, 12, 13, 11, 12, 13, 9, 8. Sasa hivi ni 2. Sana sana 3. Akizaa wanne anachekwa. Si ndio? Mnamcheka. Mnamcheka. Sasa hapa inakuwaje? Mungu akawabariki. Mungu akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze dunia. Mungu amewapa ile heshima yake ya kuumba, ya kuzaa. Yaani mmewekwa kwenye nafasi ya Mungu. Kwenye nafasi ya Mungu. Sasa hapo mnakataa kuumbwa na Mungu, kuzaa na Mungu, heshima kubwa sana. Mungu ndiye ambaye amezaa watu wa Mtindo wenu wa maisha tofauti na utaratibu wa Mungu, tofauti na amri ya Mungu. Akishasema ya maana yake ni amri, hakuna kubembeleza. Nendeni mkazae mkaujaze dunia, ni amri. Mkazae kwa nia, yani kwa mamlaka, ninawapa mamlaka ya kuzaa. Endelezeni kazi yangu ya kuumba huko duniani ninapowapeleka. Sasa changamoto ingine kubwa sana nyingine ambayo inatokea pia sasa hivi kuhusu ndoa, kuna vijana wa kiume wazuri tu wameshafika miaka 30, 32, 33, hawataki kuoa. Kuna mabinti wazuri tu wameshafikisha umri, hawataki kuoa. Ukiwauliza sasa, kaka, namna gani? Safi tu baba. Sasa wewe namna gani, una miaka mingapi? 33. Vipi maisha? Ngoja tunaangalia. Sasa si uamue unataka kuwa padri? Upadi siuwezi. Sasa unataka kuwa brother? Baba askofu naomba uniache. Unataka kuwa mtu wa ndoa? Tunaangalia. Sasa muda unapita. Tangu 25 bado. Mabinti ni hivyo hivyo. Wamefika 35 hawataki kuolewa. Sasa tunaambia wewe unataka kwenda usista? Mimi hapo usinikumbushe mambo ya usista, haya mambo magumu sitaki kusikia haya. Sasa unataka kuwa nani sasa? Naomba uniache tu, tunaangalia maisha ni magumu. Sasa nalo hilo ni lingine. Huwezi kuishi tu, fulana unaishi hivi tu, miaka 25, miaka 30, miaka 33, 35, yani unaishi tu. Maana yake nini sasa? Kuna utaratibu, kuna miito Mungu ameiweka katika jamii, katika kanisa. Naona hilo ni tatizo lingine ndugu zangu ambalo lipo katika ulimwengu tunaoishi. Lipo mpaka kwenye kanisa. Kwenye parokia yenu lipo. Masuria wapo Uchira? Yapo. Mbona masuria yapo? Yapo. Alafu watu ambao hawataki kuzaa, wamezaa watoto wawili tu, mmoja tu, mupo? Hamupo? Sikia, watu ambao hawataki kuoa, wamefikia 30, hawataki upade, hawataki ubradha, hawataki kuoa, wapo? Na mabinti ambao hawataki kuolewa wamefikia 25, 30, hawataki kuolewa, wapo? Sasa baba paroko ni changamoto. Changamoto na sio Uchira tu ndugu zangu, limeingia kwenye kanisa lote, limeingia kwenye ulimwengu wote. Yaani ni kama tumechukua mtindo wetu wa maisha tofauti na Mungu alivyoelekeza, alivyoamuru. Maana Mungu anaposema si habari ya kuchagua, ni amri. Nendeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Tufanyeje tunapojikuta kwenye hali kama hiyo? Wapendwa, leo tunaadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria. Tunaadhimisha sherehe ya Mama Bikira Maria, Malkia wa Rozari Takatifu. Mama Bikira Maria ni mama wa Yesu, lakini pia ni mama wa kanisa, ni mama wa familia. Tunamuita Malkia wa familia, Malkia wa Rozari Takatifu. Siku ile tulipofungua mwezi wa Rozari pale kanisa kuu, tulisoma lile somo ambalo linatoka Injili ya Mtakatifu Yohani sura ya 19 mstari wa 25 mpaka 27. Hapa ni pale Yesu, Bikira Maria yuko chini ya msalaba pamoja na yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda. Na ni masaa machache tu kabla Yesu hajakata roho. Anamkabidhi Yesu, anamkabidhi, anamwambia yule mwanafunzi aliyempenda, tazama mama yako. Na anamgeukia mama, anamwambia mama, tazama mwanao. Pale ikawa kwamba yule mwanafunzi amepewa Bikira Maria, na mama Bikira Maria akaambiwa angalia mwanao. Sasa tumetoa maelezo siku ile tulipokuwa tunafungua mwezi wa Rozari kwa maandamano pale mjini, tukasema yule mwanafunzi pale chini ya msalaba ambaye Yesu anamwambia tazame mama yako.
Na Yesu au kanisa pia tunamuita ni Mtakatifu Yohana, lakini amesimama pale kwa niaba ya kanisa na kwa niaba ya kila mbatizwa, kuanzia Baba Mtakatifu mpaka utoto wa Yesu. Kwa kila mmoja amepewa Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria ni mama yake. Kwa ndugu zangu, kipindi kama hiki ni vizuri tumgeukie sana mama. Mama wanasema mama, palipo na mama, hamfahamu wakina mama, palipo na mama hapaharibiki neno. Jamani, hamfahamu? Palipo na mama, wakina mama jamani, walau muonyeshe kwamba palipo na mama likiharibika ataliweka vizuri mara moja. Palipo na mama likiharibika, sawa kabisa. Na huyo ni mama. Tuanzie kwa Mama Bikira Maria. Mama Bikira Maria iko hivyo. Mama Bikira Maria iko hivyo. Palipo na mama, hata sasa hivi palipo na mama kule kwenye familia kweli, pamoja na mahangaiko mengi tulio nayo, lakini bado kuna familia ambazo ziko nzuri kama zenye watu kama mlivyo hapa, naona wakina mama wote ni wazuri kweli. Familia zenye wakina mama kama nyinyi, hakuna neno linaloharibika kweli au uongo? Likiharibika ataliweka vizuri mara moja. Palipo na baba, si kweli wanasema palipo na baba hakuna jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Hamjalisikia hilo? Palipo na baba hakuna jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Maana hawaendi eti, yani palipo na baba hakuna jumuiya, hawaendi kwenye jumuiya yani. Lakini wanaobandika, kuna baba wengine wanahudhuria kwenye jumuiya hata kuliko wakina mama, si kweli? Wakina baba, si kweli? Msikia? Sasa lakini kwa kweli hilo la kwanza ni muhimu. Palipo na mama hapaharibiki neno. Na huyo tuanzie kwa mama yetu Bikira Maria. Maana kila mmoja wetu amepewa Bikira Maria. Kweli, kila mmoja, tuache mchezo. Mambo hayako sawa sawa. Mambo ulimwengu wa sasa hivi kuna mambo mengi. Kuna hatari nyingi. Tunaweza kuibiwa tukakuta tumeshakuwa kitu cha ajabu. Ni lazima tujiweke mikononi mwa Mama Bikira Maria. Kila mmoja wetu kama nafsi. Kila mmoja wetu. Maana tulipewa na ile mwanafunzi akamchukua nyumbani. Maana yake akamfanyia mama wake wa karibu kabisa, akamkumbatia. Ni mama wake wa kiroho. Sasa nyinyi nafikiri mmeshasoma maajabu ya Mama Bikira Maria, kwamba Mama Bikira Maria ametenda miujiza mingi. Tujiulize kwanza, leo umesikia ile somo la pili, yuko kule chumba cha juu katika ile novena ya kwanza ambayo ilifanyika kwa siku 9. Kwa malengo gani? Malengo ya kumwomba Roho Mtakatifu afanye nini? Aje. Roho Mtakatifu alikuja au hakuja? Unajua kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Kilikuwa ni kipindi kigumu sana. Yesu amepaa mbinguni na mitume wakaenda kule wakaanza kusali. Mama Bikira Maria yuko pale katikati, anawapa matumaini. Anawapa matumaini. Msiogope, tusali tu kama tulivyoambiwa. Roho Mtakatifu atakuja, kwa sababu Mama Bikira Maria ana uzoefu wa Roho Mtakatifu. Ana uzoefu wa nani? Wa Roho. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mama Bikira Maria amepata mimba ya Yesu kwa njia gani? Kwa njia gani? Ehe, sasa wako kule chumba cha juu kwa muda wa siku 9 wakisali. Wakiwa kwenye ile sala, Mama Tazama mama yako. Sasa wewe unamchukua kama yule mwanafunzi alivyomchukua, ukiwa unajua kwamba palipo na mama hapaharibiki neno, na unaambatana naye katika sala ya Rozari, katika sala mbalimbali kwa Mama Bikira Maria, katika misa kwa Mama Bikira Maria. Sasa lazima uonyeshe mahusiano naye, jenga urafiki, jenga urafiki na Mama Bikira Maria. Kama tunavyojenga urafiki na Yesu, tujenge urafiki na Mama Bikira Maria, na hatutapoteza kama tunasali kwa imani, tunajiunganisha na mama kwa imani, kwa matumaini, kwa uchaji kama yeye alivyokuwa mchaji, tutaona maajabu. Palipo na mama hapaharibiki neno. Wale mitume kule kwenye ile novena ya kwanza walikuwa wanahangaika sana, maana Yesu ndio amepaa mbinguni. Nasema twende tukasali. Sasa yani hapo tunakakaje sasa? Yaani huyo Roho Mtakatifu atakuja namna gani? Kwa hiyo wengine pale wataka kuondoka, lakini Mama Bikira Maria aliye mama wa kanisa, aliye na uzoefu wa pekee na Roho Mtakatifu, nguvu ya Roho Mtakatifu, maajabu ya Roho Mtakatifu, anawaambia msiondoke, msiondoke. Mimi nafahamu huyo tunaye kwamba atakuja, na atakuja kwa namna za ajabu, mtaona maajabu, maana amenitendea mambo makuu. Nani? Roho Mtakatifu. Sasa kwa nini tena parokia yenu ya Bikira Maria leo mnaadhimisha sikukuu yake? Je, kutoka kwenye nafsi twende kwenye familia. Familia kule ndani ina Mama Bikira Maria. Familia, yaani kila familia ni lazima iwe na Mama Bikira Maria, ndio maana yake. Ndio maana pale msalabani amewekwa, tumesema amesimama kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya Baba Mtakatifu, kwa niaba ya maaskofu, kwa niaba ya mapadri, kwa niaba ya watawa, kwa niaba ya familia, kwa niaba ya kila jumuiya. Sasa kule kwenye familia namna gani? Mama Bikira Maria aliye mama wa kanisa, mama wa familia, mama wa jumuiya, Mama Bikira Maria ana nafasi kule ndani. Rozari namna gani? Rozari takatifu tunasali. Kuna sanamu ya Mama Bikira Maria, walau kwa sanamu kadogo kako pale juu pale. Kuna rozari. Sasa marozari wengine mnakuta kwamba hata rozari nyingine unakuta sijui yako tu kama sijui ni nani, yaani siku hizi wameleta marozari ya ajabu, sijui ni mashanga shanga hivi wanaita rozari. Sasa ni lazima rozari iwe na heshima, ni ya Mama Bikira Maria kweli. Kumbe ndugu zangu, tuko kwenye kipindi kigumu, tuko kwenye ulimwengu wa hatari, ulimwengu wa hatari, ulimwengu ambao unaweza kutumeza, yaani tukaingia katika udunia bila kufahamu. Ni lazima na sisi tujipange vizuri, na tumeachiwa zawadi nyingi tu katika kanisa. Mama Bikira Maria ni zawadi mojawapo yenye nguvu sana. Palipo na mama paharibiki neno. Si mmeona kule kwenye, mmeona ukienda kwenye Injili ya Mtakatifu Yohani ile sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 12, ile harusi ya Kana, si mnaifahamu? Mama alipohudhuria kule akiwa na Yesu, alafu mama ni mwepesi kuona mahangaiko ya watoto wake. Ameenda kule tu mara moja akaona kwamba kuna upungufu wa divai. Ni mama ameanza kuona, mama ameona. Mama ni mwepesi kutambua mapungufu ya mtoto wake, kitu ambacho hakiko sawa. Mama ndiye anaanza kuona. Mama ni mwepesi. Kama nyinyi wakina mama mlivyo wepesi kuona mtoto kuna kitu ambacho kimeshatokea, hana raha, hana raha, kuna kitu ambacho sio sawa. Akina mama ni wepesi sana kutambua, kweli au uongo? Ehe, mama alitambua mara moja kwamba divai karibu ishie, kwamba watapata aibu pale. Akaenda kwa mwanaye Yesu akamwambia, mama, wana divai. Yesu ana kidogo ni kama anakasirika, anamwambia yaani, mbona saa yangu ni bado, yaani saa ya kufanya miujiza ni bado, maana yuko njiani kwenda Kalvari. Akishapenduka msalabani ndio saa ya Yesu. Anapofufuka Jumapili ya asubuhi, Jumapili ya Pasaka, ni saa ya Yesu kufanya miujiza, maana ameshafufuka. Sasa anamwambia mama, saa yangu bado, mbona unanishurutisha? Lakini ona maajabu, mama ni mama.
Mwombezi, msimamizi na mlinzi wa parokia. Sasa tumpe nafasi katika nafsi zetu, kila mmoja tumpe nafasi kwenye familia zetu ya pekee kabisa, nafasi ya kiroho kwenye jumuiya zetu za kanisa, sio za mapadri, sio za watawa, siwe za walei. Tumpe mama nafasi kule kwenye jumuiya, kule kwenye familia, tupige magoti kama familia, tusali rozari, tusali rozari, tufanye novena kwa Mama Bikira Maria siku 9. Alafu ukikosa murudie tena siku 9. Kwa nani? Kwa nani? Yaani watu wengine hata kule aniangalii. Nasema jamani, kila familia iwe na mama kule nyumbani, tumpe mama nafasi ya pekee, nafasi ya kiroho. Wakati ambapo kunakuwa na tatizo la pekee kule kwenye familia, mahangaiko ya pekee kule kwenye familia, changamoto ya pekee kabisa imejitokeza, angukeni magotini, musali rozari, fanyeni novena kama familia siku 9, mkimwomba Mama Bikira Maria waombee, hilo tatizo liishe. Haijamalizika, mnarudia tena, hamjaona jibu, mnarudia tena siku 9, mnaendelea kumwambia mama, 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 tuko chini yako mama, tuko chini ya mama. Haijakamilika siku 9 tena, siku 27 mtaona kama hamsipoona mje kwangu. Mama Bikira Maria ni mwepesi, ni mama kama nyinyi wakina mama mlivyo hata leo, mlivyo wema, mlivyo wanyenyekevu, mlivyo na huruma kwa watoto wenu. Na Mama Bikira Maria ni zaidi mara 10, kwa sababu yeye ni mama wa Mungu, yeye ni mama wa milele, ni zaidi. Ndugu zangu, iwe ni mtu binafsi, iwe ni jumuiya, iwe ni familia, iwe ni parokia, hii parokia pia mpe Mama Bikira Maria nafasi ya pekee, mwanaye atawale mahali hapa, na mama awe anawaombea lolote linapotokea, anawaombea. Hii parokia, baba paroko, sio kama una habari, imeshatokea. Nikiwa Dar es Salaam, wameniita usiku, walikuja huku wakaingia huku wakachukua Ekaristi Takatifu wakatupa nje, na mpaka leo hatujui kama, si mnakumbuka eh? Sasa inakuwaje mpaka mnashambuliwa? Yaani mpaka hayo maadui yaingie kabisa mpaka kwenye tabernakulo. Bila shaka, yaani hapa mama hampi nafasi kwenye hii parokia. Mama sio habari ya tarehe 7 tu mwezi wa 10, ni habari ya leo. Wewe ni mama yetu wa kila siku, kila saa. Yaani mpe nafasi kabisa mahali hapa, kama mlivyovaa vizuri leo waimbaji, kama mlivyoimba vizuri, yaani iwe ni kila siku namna hiyo mnafanya, na mnafanya kwa uchaji, mnafanya kwa uchaji, yaani mnafanya kama Wakristo. Yaani kwa nini mama asifanye? Kwa nini mama asisimame hapa aonyeshe alama za watu ambao wanataka kufanya mabaya hapa ambayo ni tofauti kabisa na taratibu za kanisa, mpaka watu waje wakachukue Ekaristi Takatifu katika tabernakulo na kumwaga nje, na nyingine hatujui kwamba walichukua nje au walifanyaje. Haya mambo yametokea hapa. Mahali hapa pakiwa ni mahali ambapo kweli tunampa mama nafasi yake na tunarudi kwa Yesu aliye katikati hapa, tunamwambia wewe ndiwe mfalme wetu, tuangalie, chunga nafsi yangu, chunga kule kwenye familia, angalia kule ofisini kwangu, angalia ile biashara, angalia. Yaani kwa kweli tutakuwa salama tu. Tatizo ni kwamba tumeacha kusala, tumeacha sala. Sala ni maneno tu, sala ni haraka haraka tu. Yaani hata wengine hapa chakula hawabariki. Chakula kiwa mezani sasa hivi kikianza kuta tayari watu wameshaingia.
Tumshirikishe Mama Bikira Maria. Yako katika kila familia, yako kwenye mitaa, yako kwenye parokia yetu. Tumshirikishe Mama Bikira Maria aliye mama wa kanisa, mama